Mpe tena Bwana wetu Yesu Kristo makofi na vigeregere. Wale wanaosubiri ahadi ya Bwana makofi na vigeregere. Ujio wa Kristo ni ahadi. Sema ahadi. Sema ahadi. Sema ahadi. Lazima itimie. Mpe Yesu makofi na vigeregere. 26 Matendo ya Mitume 1.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Naenda kusoma Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa kwanza. Agripa akamwambia Paulo, unaruhusa kusema maneno yako. Ndipo Paulo akanyosha mkono wake akajitetea. Najiona nafsi yangu kuwa na heri, e Mfalme Agripa, kwa kuwa nitajitetea mbele yako leo katika mambo yale yote niliyoshtakiwa na Wayahudi, hasa kwa sababu wewe unajua sana desturi na maswali yote walio nayo Wayahudi. Kwa sababu hiyo nakuomba unisikilize kwa uvumilivu. Kwa maana Wayahudi wote wanajua maisha yangu tangu ujana, yaliyokuwa tangu mwanzo katika taifa langu huko Yerusalemu, wakinijua sana tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nalikuwa Farisayo kwa kuifuata madhehebu ya dini yetu iliyo sahihi kabisa. Na sasa ninasimama hapa nihukumiwe kwa ajili ya tumaini la ahadi baba zetu waliopewa na Mungu.
Rudia hapo huo mstari.
Na sasa ninasimama hapa nihukumiwe kwa ajili na sasa ninasimama hapa nihukumiwe kwa ajili ya tumaini la ahadi baba zetu waliopewa na Mungu.
Amen. Kwa sasa ninasimama hapa kwa ajili ya ahadi walizoahidiwa baba zetu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sema amen. Sema ahadi. Sema ahadi. Mpe tena Yesu makofi na vigeregere. Anayezungumza hapa huyo ni Paulo. Anazungumza wakati ameshtakiwa katika kabineti ya mfalme. Sema amen. Katika wakati wa mfalme Agripa alishtakiwa na Wayahudi kwa sababu ya imani yake na kile alichokiamini. Lakini alimwambia, ewe mfalme Agripa, ninaomba unisikilize. Kwa nini? Unisikilize kwa uvumilivu. Yaani vumilia unisikilize maneno yangu, ili uchambue vizuri, ujue kwamba mimi leo nimesimama hapa kwa ajili ya ahadi ya Mungu au nipo kinyume na ahadi ya Mungu. Sema amen. Huyu mtu anayeongeleka hapa alishtakiwa kwa sababu ya kuhubiri Injili, sio kwa sababu nyingine. Sema amen. Na Injili ni kusudi la Mungu. Unaposikia Injili, Injili ni maisha. Kama leo unavyosema siasa inavyopigwa vita, sema amen. Siasa katika ulimwengu wa kawaida mnazungumza ni nini? Siasa. Siasa kuna kitu kinakuwa, mtu anakuwa pale juu kiongozi wa nini? Wa siasa. Manake watu wamefanyaje? Wamemwamini, wameweka imani pamoja naye. Ndivyo yalivyo maisha ya mtu wa Mungu leo. Wewe leo umekuja mahali hapa, umekuja kusimama kama Paulo anaambiwa jitetee mbele ya mfalme Agripa. Kitu gani umesimama nacho na kitu gani utaongea nikakiona kina mantiki ili mimi nikuachilie usonge mbele? Sema amen. Mfalme Agripa alimpa nafasi Paulo Akamwambia jielezee ili nikusikilize. Na yeye kabla ya kujielezea, kwa sababu unapokuwa mbele ya mfalme unawekewa limit ya kuzungumza, lakini kaomba mfalme nisiwekewe limit, kwa sababu kuna mambo mengi nahitaji nikupelekee leo uyajue, yapi mabaya yapi mazuri, ili nisubiri ahadi. Paulo anazungumza juu ya ahadi, na yeye ahadi aliikuta. Ahadi alisikia toka wakati wa Ibrahim alivyoahidiwa na Mungu, aliposema kwamba hii nchi ya Kanaani nimekuahidi wewe Ibrahim, nitakupa wewe na watoto wako. Na kweli ile ahadi ilikuja kutimia, lakini Mungu alimwambia Ibrahim, watoto wako watateseka miaka 400, wataangamia na kuteseka, lakini nitakuwa pamoja naye katika Misri, lakini ahadi yao lazima watakuja katika nchi ya ahadi, kwa sababu hii ndiyo ahadi yao ilipo. Nazungumza na wewe. Ukisoma kuanzia kitabu cha Kutoka, kuanzia kitabu cha Mwanzo, kuanzia sura ya 7, sema sura ya 7. Ukienda kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka ukifika Ufunuo, mambo mengi yalizungumziwa juu ya ahadi ya Mungu. Sema amen. Kwamba Bwana ametuahidi, Mungu ametuahidi, Mungu ameahidi baba zetu, Mungu amekuahidi wewe, Mungu amemwahidi Yesu, amemwahidi Petro, ameahidi mitume, ameahidi kila kitu. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ni ahadi. Hakuna kitu kinachoweza kutokea pasina ahadi. Ndio maana Mungu aliweka agano pamoja na Ibrahim kwa ahadi. Maisha yetu hatuwezi kusonga mbele kama hatuna ahadi. Ndio maana unaweza ukaitwa madhabahuni, unamwahidi Mungu kwamba ukinibariki nitafanya jambo kubwa kwenye madhabahu. Nazungumza na wewe hapa. Nazungumza na wewe hapa. Sema amina. Sema amina. Pe Yesu makofi na vigelegele. Ana aliweka ahadi kwa nani? Kwa Mungu. Kasema ukinipatia mtoto, huyo mtoto hatakuwa wa kwangu, bali atakuwa wa madhabahu. Na Mungu alivyoona hii ahadi ni nzuri, kama huyu mtoto akizaliwa atakuwa ni mnadhiri wa Mungu, kwa nini nisimpatie? Mungu akatekeleza ile ahadi. Nazungumza na watu. Akatekeleza ahadi, akazaliwa Samueli. Alipozaliwa Samueli, Samueli hakukaa kwenye nyumba ya baba yake. Samueli amezaliwa moja kwa moja, amepelekwa madhabahuni, amesema wewe ni mnadhiri wa Bwana, wewe ni ahadi ya Bwana, kwa sababu Mungu ameniondolea aibu, sijaitwa tena mgumba, kwa hiyo wewe ni wa madhabahu, sio wa hapa. Ukitaka maisha yako yafanikiwe, ninakupa siri ya ulimwengu wa roho. Ukitaka Mungu akubariki, eka ahadi hata kwa Mungu. Msione watu wanamiliki magari, wanamiliki majumba, wanamiliki makampuni. No, achana wale wengine, sio ahadi ya Mungu, bali waliahidi kwenye miungu yao kwamba ukinibariki, ukinipa fedha, nitakutolea kizazi changu. Wewe huoni mtu ni bilionea, ni trilionea, hana watoto, hana chochote, wala hawazi. Ukinibariki nikiwa star, sitaki unipe hata watoto, nitalea hata mbwa na nitawanunua, nitakaa nao. Sema amina. Ile kaeka ahadi kwenye miungu yake, na miungu inasema yes, tunachukua kizazi chako, tunakupatia unachokitaka, utakuwa star mpaka unakufa, lakini hatutokupa faraja moyo wako. Ukija kuangalia ni nini, kaeka ahadi kwenye miungu yake. Kwa nini na nini leo usiweke ahadi mbele za Bwana, ili ahadi ya Bwana itimie juu yako? Bwana akupe haja ya mioyo yako. Mwambie jirani yako ahadi. Basi asikie ukimwambia jirani yako ahadi wewe. Mwambie tena jirani yako, say my friend, Sema ahadi lazima itimie. Sema ahadi yangu lazima itimie. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Naomba tuelewe. Unajua ufunguo wa mbinguni ni mdogo sana. Sema amina. Ukitaka kufungua baraka za mbinguni ni ndogo sana. Lakini unatakiwa ujisacrifice, ujitoe sadaka. Ndio kanuni ya Mungu. Sema amen. Mungu akikuahidi atakupatia. Lakini pia naye Mungu anataka ahadi kutoka kwako. Una promise nini kwa Mungu? Haiwezekani Mungu akupe ahadi wewe na wewe mwenyewe mpe Mungu ahadi. Mwambie Father, ninakupromise ukinibariki nitafanya jambo hili. Ukinipa watoto nitakufanyia hiki. Katika watoto 7 utakayenipa, watatu watakuwa ni wa kwako, 4 watanisaidia mimi. Sema amina. Sema amen. Kuna familia moja nilifuatilia na ile taarifa alivyoizungumzia, lakini nilipoingia kwenye utumishi ndio nikaanza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kuna mapadri fulani wametoka Nigeria, ilikuwa ni 2008 kama sikosei. Walikujaga Morogoro vijijini. Sema amen. Walikuwa ni Kulwa na Doto. Na mama yao amezaa mapacha mara hizi mara mbili. Wao wana dada zao wamezaliwa wawili, na wao mapacha wamezaliwa wangapi? Wawili. Sema amen. Sema amen. Walivyozaliwa wote wawili, wale wa kike mama aliwapeleka wote wamekuwa masista, wa kiume wote kawapeleka kuwa mapadri. Sema amina. Yule mama alivyoona watoto wake wote wanamtumikia Mungu, wakati anatuelezea yule padri alisema hivi, mama wakati anatutoa sisi kwenye madhabahu hatukujua kama kitu gani anakitafuta. Sema amina. Lakini baada ya hapo ilitoka barua imesema hawa wazazi watalelewa mpaka mwisho wa mauti yao, hawatokutana na nini? Na shida ya aina yoyote ile. Lakini yeye alivyoweka ahadi hakuwazungumzia kwamba wanilipe, lakini kwa sababu alikulia kwenye imani aliwatoa watoto wake wote sadaka. 2009 anazungumza, alisema mama yake ana miaka kama kwenye 80 na baba yake kwenye miaka kama kwenye 90, lakini akwambiwa ukiwaona huwezi jua kama ni wao kwenye miaka. Na amepewa uzazi mara hizi mbili tu, wamezaa mapacha. Wa kike wakubwa wamekuwa masista wote, wa kiume waliofuata wamekuwa mapadri wote. Lakini kwa nini ile familia ilikuwa na amani? Ilikuwa na amani kwa sababu kama aliweka ahadi na Mungu aliwajibu kwamba hawatoteseka maisha yao yote. Kumbe kuna wakati ahadi ya Mungu ukiiweka inaishi kama sauti. Sema amina. Kuna watu wengine wanapigwa sio kurogwa, bali waliweka ahadi na Mungu, wamekuja kuipindua ile ahadi. Alafu Mungu anasema no, ulisema nikubariki, nimekubariki, lakini ahadi yangu hujaileta madhabahuni. Kwa hiyo hii ahadi ninaistopisha. Kwa nini ahadi ya kwako ya Mungu istopishwe juu yako? Simama kama alivyosimama Paulo aliposema mbele ya Agripa. Alisema nisikilize kwa makini. Unaposikia Agripa leo ni ule utawala ulio juu, ufalme ulio juu. Leo simama mbele ya Yesu Kristo, umwambie Bwana, ukinibariki sitakusahau, ukinibariki naeka ahadi, ukiniponya naeka ahadi, ukiniinua naeka ahadi. Sema amen. Hamjaona watu hapa wanapona wanaweka ahadi? Si wanaweka na ahadi? Baada ya ahadi unawaona tena? Unawaona tena? Wengine si tunakutana nao mtaani. Sema amina. Na waliweka nini?
Ahadi. Sema amen. Mtu anakuja ofisini, baba nina makolokolo, maroho ya uganga ananitesa, tunafanyaje? Najitolea muanga. Nikamwambia hivi, ukitolewa haya madude, anakwambia kabisa, huyu Mungu sitamuacha, huyu Mungu nitakuwa pamoja naye, ninaahidi sitamkimbia. Ukishamuondolea mizigo yake yote imechomwa, huyo huyo utamkuta mtaani anaongea vibaya. Kwa nini ahadi ya Bwana ya kipigo isishuke juu yake? Sema amina. Naomba uelewe, Mungu wa baragumu ya saba ni Mungu wa ahadi. Mungu wa sauti ya baragumu ya saba ni Mungu wa ahadi. Sema amen. Huyu Mungu wa kanisa hili ni Mungu wa ahadi. Naomba utambue hili kanisa ni sauti ya baragumu ya ngapi? Ya ngapi? Ya ngapi? Ndiyo kama ilivyoandikwa katika Ufunuo, imeandikwa kwamba hivi, itakapofikia wakati wa malaika wa saba atakapokuwa nini? Tayari. Atakapokuwa tayari. Manake yule malaika lazima hawe tayari. Atakapokuwa tayari, hatalipiga lile baragumu na siri zitafunuka. Haleluya. Na mimi leo Bwana amesema tupige baragumu, ahadi zifunguke. Tupige baragumu, uchumi ufunguke. Tupige baragumu, neema ifunguke. Tupige baragumu, baraka ziinuliwe. Tupige baragumu, watu wapone. Tupige baragumu, watu wamjue Yesu. Tupige baragumu, watu waokolewe. Tupige baragumu, watu waache dhambi. Aya. Mungu wetu ni Mungu wa ahadi. Mungu wa baragumu ni Mungu wa ahadi. Kama alimwahidi Musa, alimwahidi Ibrahimu, alimwahidi yoyote yule aliyemtumainia Bwana. Amini kwa mwanangu, na wewe ahadi ya Bwana iko juu yako leo. Kama ni mgonjwa nikwambie, Bwana alisema nitakuondolea magonjwa yote uyajuayo, nitayaondoa maradhi yako. Leo Bwana, hiyo ni ahadi, hakuna maradhi yatakayokaa ndani yako. Barikiwe. Hakuna mateso yatakayokaa ndani yako. Hakuna uchawi utakaokaa ndani yako. Barikiwe. Hakuna roho ya giza itakayokaa ndani yako. Sema wewe ni Mungu wa ahadi, kaa pamoja nami. Wewe ni Mungu wa ahadi, sitakuacha. Wewe ni Mungu wa ahadi, sitakuacha. Wewe ni Mungu wa ahadi, ahadi zako zitimie ndani yangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Mungu wa baragumu ya saba. Asante Mungu wa nabii shujaa. Asante Mungu ndiyo mwenye haki. Asante Yesu, wewe ni Mungu wa haki na Mungu wa ahadi, katika jina la Yesu. Sema amen. Naomba uketi dakika moja. Kwenye familia yenu, yamkini wewe ndio unapitia changamoto kuliko wenzio, lakini kumbe wewe Mungu alikuleta duniani kwa ahadi kuliko wao. Sijui kama unanielewa. Yamkini unapitia matatizo mengi au changamoto nyingi, huwezi elewa. Hiyo changamoto iliyokuwa mbele yako ni daraja, utavuka. Lakini ukiona unayapitia hayo, ujue wewe uliumbwa kwa ahadi, ulizaliwa kwa ahadi. Mwanangu, wewe usijifananishe na wale. Wewe ni wa ahadi katika jina la Yesu. Usitake kufananisha na wengine. Sema amina. Usitake kufananisha na nini? Biblia. Mwanangu, Biblia ilikuwa ni moja. Naongea na wewe unanisikia? Duniani Biblia ilikuwa ni hii moja. Zilitafutwa nakala zilizopotea.
Nakala zake Petro, nakala zake kina Luka, kina Mathayo, nakala zao, wainjilisti hao walitafuta nakala ambazo Yesu alitenda miujiza na watu waliandika, wakazikusanya nakala wakazilinda. Lakini nikwambie, Roman Empire ilikuwa inapinga injili isihubiriwe, watu wakafa. Lakini mpaka leo Biblia tunazo na tunahubiri injili. Hii ni ahadi ya Bwana, lazima watu wahubiriwe. Nazungumza na wewe, nazungumza na wewe. Hakuna dola iliyofanya maajabu na kuua kama dola la Roman Empire. Iliua watu wa Mungu wengi sana. Sema amina. Sema amina. Wewe hujui kama Paulo kauliwa wapi? Si unajua? Sema amina. Wewe unajua Petro kauliwa wapi? Si unajua? Saint Peter unapajua vizuri wewe, watu wameuawa kwa sababu ya kuhubiri injili. Lakini walivyowatesa, walivyokuja kujua, wakasema kweli hawa wanachokifanya kweli ni cha kimungu, lazima tuungane nao. Nikwambie hivi, kuna adui atakuangamiza, atataka kudondoshe, akikudondosha kuwezi, ataungana na wewe, atajua wewe ulizaliwa kwa ahadi. Kuna watu watapambana wafunge ofisi yako, ofisi yako haitafungwa kwa sababu Mungu alikupa hiyo ofisi kwa ahadi. Nazungumza na watu, nazungumza na watu, nazungumza na watu. Kuna wengine wamekaa special waiue ndoa yako, lakini ndoa yako haitakufa kwa sababu hiyo ndoa uliipata kwa ahadi. Nasema na wewe, nazungumza na wewe. Walisema watoto wako hawatasoma, Mungu alisema utazaa, lakini mimi nitawasomesha. Sema amina. Kwa sababu hawatasoma kwa nguvu zako wala kwa nguvu za wale, bali watasoma kwa ahadi ya Bwana. Haya ya. Nazungumza na watu wenye elewa hapa. Ninazungumza na watu wa rohoni hapa. Haleluya. Haya maisha ni ahadi. Mungu, Yesu anamwambia Petro, Petro, wewe ndiye nini? Petro, wewe ndiye mwamba, na juu ya mwamba huu Petro nitalijenga nini? Kanisa, na milango ya kuzimu haitafanyaje? Haitaishinda. Ile ni ahadi ya Yesu na Petro. Ile ni ahadi ya Yesu na nani? Na Petro. Petro, milango ya kuzimu ilifunguka mengi, ikamchukua mpaka ikamweka lock up. Unasikia ushakusikia milango ya kuzimu wewe? Milango ya kuzimu ni nini? Ni mabaya yanayotamkwa juu yako na wakati hujafanya kosa. Huyu Petro kazi yake alikuwa anahubiri Injili, lakini wakamkamata wakamweka gerezani. Sema amina. Lakini kumbuka Yesu aliweka ahadi naye, kasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitaishinda. Ni kweli Petro alishasahau ile ahadi ya Mungu, alikamatwa gerezani, kavuliwa nguo zote na viatu vyote, kakaa chini. Lakini watu wakasema kwenye kanisa, haiwezekani, kwa nini Petro afungwe? Kwa nini Petro auawe? Ndugu yake kashauawa jana, leo yuko, kesho ikivuka, kesho kutwa anauawa tena mbele ya halaiki ya watu. Amekaa amefungwa na mikatale, lakini kwa sababu ahadi ya Bwana haijatimia, bado anatakiwa akahubiri Injili, kwa sababu bado watu wengine wanataka kufufuliwa. Sema amina. Sema amina. Dorcas yuko mbele, atakufa, anataka afufuliwe na Petro. Kwa hiyo Petro akufa kwa sababu gani? Ahadi haijatimia. Ilitakiwa ahadi yake itimie kila kitu kwanza. Sikufichi, utapitia changamoto tu, lakini wewe ni wa ahadi.
Piga magoti mbele za Bwana, mkumbushe Bwana, ulisema mimi nimezaliwa kwa ahadi, lazima ahadi yangu itimie, lazima baraka zangu zitimie, lazima uzima wangu utimie, utimie, ndoa itimie, uchumi utimie. Pokea, pokea ahadi ya Bwana, pokea ahadi ya Bwana, pokea ahadi ya Kristo, barikiwe. Pokea ahadi ya kuinuliwa, pokea ahadi ya kufanikiwa.
Sema Baba, sema Yesu, ahadi yako ikatimie. Bwana Yesu, sitafanikiwa mahali popote penye giza, nitafanikiwa
Mahali pote penye nuru. Hii Tanzania ni ardhi yangu. Ewe ardhi ya Tanzania, lisikie neno la Bwana. Nimeumbwa kwa udongo huu, nimeumbwa kwenye ardhi hii, nimeambiwa nitamiliki, nitatawala, nitainuka, nitafanikiwa. Hiyo ni ahadi. Ewe ardhi, tii neno la Bwana. Ewe ardhi, lisikie neno la Bwana, ukanibariki, ukanibariki, kwa maana ni ahadi, ni ahadi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ni ahadi.
Ahadi, ahadi, ahadi ni nini? Ndio maana kuna wakati utakutana na changamoto nyingi sana, na watu walitaka kusikia kwamba umeuawa, umenyongwa, umefungwa. Sema amina. Lakini inakuja message sio kuwa ya kawaida. Mungu anasema huyu ni mwanangu wa ahadi, hatofanywa chochote. Nikwambie kitu kimoja. Isaka alizaliwa katika kiuno cha nani? Cha Ibrahimu. Lakini kwa nini hakuuawa na kati baba yake alishampa mpaka kisu? Hakuuawa kwa sababu yule alikuwa ni wa ahadi. Mungu alimwahidi Ibrahimu wakati alipopokea malaika, ameambiwa mwakani majira kama haya mkeo Sara atapokea mtoto mwanamume. Sema amina. Sema amina. Kwa maana wale malaika waliweka ahadi juu ya Ibrahimu. Hujanielewa wewe. Yuko malaika majira haya anatembea, anakupa ahadi. Pokea hiyo ahadi. Pokea hiyo ahadi. Pokea hiyo ahadi. Ahadi ya uzima, ahadi ya kufanikiwa, ahadi ya kumjua Mungu, ahadi ya wokovu. Sema napokea.
Ile ni ahadi. Na Mungu akikupa ahadi, tambua ahadi ya Mungu haipotei. Never. Ahadi ya Mungu haipotei hata mara moja. Kwa sababu wewe ni wa ahadi. Sasa kama wa ahadi, maana yake ni nini? Haiwezi kupotea mpaka ahadi itimie. Ahadi fanyaje? Itimie. Ninamsihi Mungu wangu wa baragumu ya saba. Nitamsihi Mungu wangu aliyenipa haya mafuta. Nitamsihi Mungu wangu aliyejenga hii madhabahu. Hii madhabahu ikawe ni madhabahu ya ahadi kwenye maisha yako. Ukiomba chochote kwenye hii madhabahu ikupatie. Ukiomba mafanikio hii madhabahu ikupatie. Ukiomba neema hii madhabahu ikupatie. Ukiomba watoto hii madhabahu ikupatie. Ukiomba fedha hii madhabahu ikupatie. Ukiomba urithi hii madhabahu ikupatie. Pokea patano la Bwana. Pokea kufanikiwa kwa Kristo. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Namtumainia Mungu kwa sababu ni Mungu wa ahadi. Naamini ahadi za Mungu huwa hazipotei. Na Mungu akikuahidi lazima atekeleze. Sema amina. Kwa nini unapitia magumu, unapitia changamoto? Wewe ni wa ahadi. Usijifananishe na mtu ambaye sio wa ahadi. Sema amen. Kuna watu walizaliwa wa ahadi na kuna wengine walizaliwa sio wa ahadi. Wale wote waliokuwa ni wa ahadi tumewaona. Sema amina. Malaika alikuja kuweka ahadi juu ya Bikira Maria. Sema amina. Malaika alikuja kushusha ahadi ya Mungu ndani yake. Kamwambia utapokea mimba kwa uwezo wa Roho nini? Mtakatifu. Ile ni ahadi. Ndio maana huyu, ile ahadi ndio tunayoihubiri leo. Nazungumza na wewe. Ukiona message yoyote inashuka juu yako ni ahadi. Mimi nasimama hapa ni kama mjumbe wa Mungu, ninatoa ahadi. Na hii ahadi ikae ndani ya moyo wako. Kama wewe ni mgonjwa, mimi natabiri ahadi ya uzima.
Kama wewe ni masikini, natabiri ahadi ya mafanikio. Kama umekuwa ni mfungwa, naweka ahadi ya kufunguliwa.
Maisha ya mtu wa Mungu ni maisha ya ahadi. Sema amina. Kwa maana huwa tunaomtumainia Mungu tunaishi kwa imani. Sijui kama unanielewa. Kwa nini? Kwa imani. Bikira Maria alipoambiwa akasema, itawezekanaje neno hilo? Kwa maana mimi simjui mume. Malaika amesema hivi, utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na utazaa mwana mwanamume. Kabla hajazaliwa kampa na jina pale pale, na jina yake ataitwa nani? Yesu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa maana ile spirit inayokuja
ni ya kimungu inayokaa ndani yako, na baraka inayotoka leo ni ya Mungu ndani yako. Baraka itakayoshuka leo ni ya kimungu ndani yako.
Mimi nataka yoyote anayeleta utenganifu ndani ya ndoa yako, natangaza mauti juu ya maisha yake
katika jina la Yesu. Aliyeweka ahadi za kiganga kwa ajili maisha yako yapotee, ameweka ahadi zao, mimi naweka ahadi kwenye madhabahu ya Mungu. Mungu wangu atakulinda katika jina la Yesu. Mungu wangu atakutetea katika jina la Yesu. Mungu wangu atakufungua katika jina la Yesu. Pokea ahadi ya Kristo. Pokea ahadi ya Yesu Kristo. Pokea ahadi ya Jehova. Pokea ahadi ya kuinuliwa. Pokea ahadi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sema napokea ahadi.
Mmeniona mimi? Baada ya kumjua huyu Yesu wa Baragumu ya saba, huwa ninaishi kwa ahadi. Siishi kwa mafikirio. Ninaishi kwa ahadi. Hata kama nitapita kwenye jaribu kubwa kiasi gani, huwa ninaishi kwa ahadi. Namwambia Mungu, hii ahadi nitapita, hata kama jaribu ni zito kiasi gani, kwa sababu uliniahidi
nitapita kwenye moto sitateketea. Ninajua hata sasa sitateketea. Nikwambie, maumivu yaliyo ndani yako hayo ni ya kitambo kidogo, nitauzima hiyo. Huo uharibifu utazimika leo. Wewe ni ahadi, jipige kifua, sema mimi ni wa ahadi. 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 Mpe Yesu makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele tena. Makofi na vigelegele tena. Wa ahadi wako wapi? Pokea ahadi ya Mungu wa baragumu. Pokea ahadi ya Mungu wa baragumu.
Ahadi ya kwanza ya Mungu wa baragumu, ahadi ya kwanza, atakufanya umjue Mungu wa kweli. Sema amen. Ahadi ya pili,
atakulinda na wabaya. Sema amen. Ahadi ya tatu, atakubariki mashambani, atakubariki mijini, atakubariki sehemu yoyote katika jina la Yesu. Kwa sababu baraka za Mungu zote ni za ahadi.
Cha kwanza, tambua kila kitu kwa Mungu ni ahadi. Mungu alimwambiaje Musa? Alimpa ahadi. Akawaambia hivi, waambie wana wa Israeli, hao wa Misri wanaowaona leo, Mungu anahapa kwa ahadi, hao wa Misri wanaowaona leo
hawatawaona tena.
Tuongee ukweli, ahadi ya Mungu kwa Musa juu ya wana wa Israeli ilitimia siku ile ile? Haikutimia? Si ilitimia? Sasa nikwambie hivi, yule Mungu wa Ibrahimu, yule Mungu wa Musa
ndiye Mungu wa baragumu ya saba. Kama aliahidi wakati wa Musa, hata leo anaahidi.
Hata leo anaahidi. Usiishi bila ahadi. Maisha ni ahadi. Mnataka kudanganyana hapa? Kuna mtu ameolewa bila kuahidiwa? Ongeeni ukweli, mwenye ndoa wote. Sema amina. Namtongoza mama nabii, naambia nitakuoa, na kuahidi nitakuoa. Utanioa kweli wewe?
Nakwambia nitakuoa. Kipindi hiko sina kitambi. Sema amina. HB enzi hizo sijazeeka, sema amina. Ah, kumbe hata leo sijazeeka. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Maisha yote ni ahadi, acha zako. Yaani wewe kama upo kwenye mahusiano au kwenye uchumba, jamaa kuahidi kukuoa, kimbia mita 500 6,000. Hakuna maisha bila ahadi. Sema amina. Yaani wewe hujaambiwa hata mrembo wewe ni mzuri nitakuoa. Huyo jamaa bado anatakiwa akae kwenye chuo cha wanaume. Sema amina. Yaani lazima ukitaka, yani unawaza jamani leo nimekutana naye ameniahidi ataninunulia pochi. Unawaza pochi pochi na unaikumbusha ile ahadi. Sema amina. Kwa nini leo unashindwa kuikumbusha ahadi mbele ya madhabahu? Wewe binti wewe, huyo boyfriend wako mbona unamkumbusha ahadi za kukununulia tight nzuri? Mbona unamkumbusha ahadi za kukununulia pochi ya kuja nayo kanisani? Mbona unamkumbusha ahadi ya lipsheni na lipstick? Unamkumbusha lipsheni ya human hair? Kwa nini unashindwa kumkumbusha
Yesu baraka alizokuahidi kwenye madhabahu? Kwa nini unashindwa kukumbusha Yesu?
Mimi nakwambia Mungu wangu mimi ni Mungu wa ahadi.
Ukimkumbusha ahadi yake lazima itimize kwako. Na hakuna atakayezuia ahadi ya Mungu wa madhabahu hii, hayupo.
Nilishawahi kuambia wakati ninahubiri siku moja nikasimama hapa, niliwaambia kanisa la Sauti ya Baragumu ya 7 ni safina. Sijui kama kuna mtu anakumbuka hiyo siku. Nakumbuka hiyo siku. Na hiyo siku ilikuwa ni
ibada ya gharika la Bwana kama sikosei. Nilisimama hapa, ikaniambia waambie watoto wa Baragumu ya 7 Majohe wanatakiwa watambue hii madhabahu walioikimbilia ni madhabahu, ni kama safina wakati wa Nuhu.
sauti ya Mungu Mungu alimwahidi Nuhu, wewe jenga, kuna watu wataingia, lakini wengine watakuona wanakuona ni mjinga, lakini hawataingia humu. Hata kama ni damu yako hawatafanyaje? Kwani Nuhu hajaacha ndugu zake wa kutosha? Si aliwaacha ndugu zake kwa kutosha? Kwa nini aliwaacha wa kutosha? Kwa sababu walikuwepo hawaelewi. Lakini wewe uliyekaa kwenye madhabahu ya Baragumu umeingia ndani ya safina,
gharika litapita, wewe utaelea juu yake. Hiyo ni ahadi ya Bwana. Sema nitapita juu ya gharika. Sema nitapita juu ya gharika. Tembelea watu saba, sema nitapita juu ya gharika. Watu saba wa mbali, sema nitapita juu ya gharika. Tafuta wa mbali mbali, wa mbali mbali, wa mbali mbali, wa mbali mbali, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatabiri gharika la Bwana. Ninatabiri, ninatabiri, ninatabiri ahadi. Ahadi ya Bwana itembee juu yako. Huyo unaomshika mkono, achilie baraka zake akupe, na wewe za kwako umpatie. Mnapeana connection ya baraka. Rota masekepo riteseke yaka. Ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana. Oria masete kamala masea masaka. Oria mase. Ahadi ya Bwana. Oria ma etekerebo riamosa yabo. Era ori masaya kataka. Nyosha mikono yako juu.
Eria mosamo. Salababa haresaya haresaya rintekebosi taraba. Kuna wengine waliahidiwa maisha yao mazuri, wengine waliahidiwa uzima. Wewe Mungu wa Baragumu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa ahadi. Tekeleza ahadi zako juu yao. Baba, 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 namuna gani, namuna gani? Namuna gani Baba? Zika, zika. Rente zekeboria masayaka. Rete ziamara masori abase. Entaraba, antaraba. Wewe ni Mungu wa ahadi. Ulimwahidi yule binti kwamba huu mwaka utaisha ataolewa. Ulimwahidi yule mama juu ya ndoa yake itakuwa na amani.
Ulimwahidi yule baba ofisi yake itabarikiwa. Ulimwahidi yule mgonjwa kwamba utamfungua. Oh, baba baba satakaporia enteremoria masiakapo eteremo antarabaseke araba antaramosa ya kitarabo oria masankaraba esikabo. Kuna wagonjwa wako hapa, wape ahadi ya uponyaji, wape ahadi ya uzima, wape ahadi Baba. Retekebo.